Mimi kama Baraka Yanga nimefurahi kwanza kuona timu yangu imelipa kisasi kwa Azam. Ni mechi ambayo wanayanga walikuwa wanaitamani kuliko mechi yoyote. Yaani kwenye msimu huu mzunguko wa pili hakuna mechi wanayanga walikuwa wanaitamani kuliko hii. Sasa tumeenda kuchukua alama tatu ndani ya uwanja wao, tena tumezichukua kwa kishindo kwa sababu nimemfunga akiwa na yeye anahitaji kupata matokeo, sijui unanielewa? Sababu anapoteza mechi Azam tunashuhudia. Kwa hiyo angetamani na mechi hii kidogo alau apate pointi asogee, lakini amekutana na mwamba kabisa ambaye hana masiara. Kwa sasa ni mtu ambaye ni sawa sana nyoka alikanyagwa mkia. Anayekaa mbele anapiga. Na ndio ninachokifanya Young Africans. Yoyote ambaye anakaa mbele sasa hivi ni kumpiga tu, hakuna mbadala.
Tumeona mashabiki wengi wa Simba akisema kwamba Azizi ndoa amekuwa kibonge, shughuli ndio imeishia hapa. Wanaona, unawaambiaje?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua usiingilie mahusiano ya mtu au maisha ya mtu ya nje ya mpira. Sio, umeelewa? Angalia kazi yako ndani anaifanyaje, sio, umeelewa? Na katika wachezaji kuna kitu cha iko ni kitu cha kawaida, ups and downs zipo. Sawa? Class is always permanent but form inaweza kuwa temporary. Sio, umeelewa? Kwa form inatokea kufluctuate kwa sababu ya situation mbalimbali, sio, umeelewa? Lakini hii kwa kitufanyi kumuonesha kuondoa ubora wa mtu. Azizi atabaki kuwa Azizi. Akishika mpira unaona ni tofauti na wachezaji wengine wote. Yaani unamuona kabisa ana ball control, ana ball talent, ball brain kubwa kuwazidi wenzake wote. Kwa hiyo tunaona kabisa hilo jambo, najaribu kuongea tu maneno ya utani, Simba na Yanga ni kawaida, tunazoea sisi ni watani. Kwa ndio maana tunajua maneno kama ni ya kiutani, lakini kiuhalisia wote wanaijua kazi ya Aziz Ki.
Kiwango cha Ikangalombo kinazidi kuvutia siku hadi siku hadi siku.
Ikangalombo ni mchezaji mwenye spidi sana. Hey, yani ni mchezaji ambaye kiukweli ukipewa nafasi ukabane naye, ndugu yangu inabidi uhakikishe unaamka saa 10 kufanya marathon.
Yanatoka moyoni.
Si umeelewa? Bila hivyo utalamba michanga kila siku. Ni mchezaji ambaye kwanza ana nguvu, cha pili ana spidi. Sawa? Mimi ninachokiona kidogo, sawa, ni kwamba anabidi apate mechi. Kuna mechi inabidi apate, endelee kupata mechi. Ase yule mtu atawasumbua sana msimu ujao. Mimi nawaambia ukweli, Ikangalombo atageuka gumzo msimu ujao.
Tumeona defense ya Azam wakigombana wenyewe kwa wenyewe baada ya moto alikuwa anaupeleka Maxi Mpia Nzengeli. Uliona ile tukio?
Binafsi yangu ningeambiwa bwana nizungumze mchezaji gani leo amekuvutia zaidi, mimi ni Max Nzengeli. Jamani, Max Nzengeli ni ase. Yaani yule ni mtu na nusu. Yaani sijui ana mapafu gani, mimi sijashinda, yaani sijui. Hivi Max ana mwanamke kweli?
Muda wote anasali yule.
Yaani Max jamani, Max hapana. Anatoka kukaba pale, anakwenda kuchezesha kule, anakwenda kushambulia kule, anakuja kuzuia huku. Yaani Max jamani, Max mimi baba nimekunyoshea mikono.
Kwa hiyo umekubali.
Binafsi yangu Max nimekunyoshea mikono. Wewe ni utengwe, una dunia yako baba. Yaani ana dunia. Engineer, yaani kama ni mabanda unawafungia kwenye mabanda wachezaji. Hakikisha banda alokaa Max Mpia Nzengeli lina kufuli kubwa kuliko mabanda yote.
Kwa hapo ukiwekewa Mpanzu kama Max unaondoka naye.
Bwana bwana, hebu jamani, hebu tuachieni bana, mtaka kunikera sasa hivi Baraka Yanga.
Kwa nini?
Kweli Mpanzu unamfanisha na Max Mpia Nzengeli? Mpanzu anakofa kukimbia na kushambulia. Haya, Max Nzengeli anashambulia, anakaba, anafunga. We crate yake ni kubwa uwanjani, anazunguka karibu kila sekta ya uwanja. We kweli ukamfanisha kweli Max Nzengeli kweli na injury off brother. Max haumiumii mzee. Yaani Max anakitwanga tu, si umeelewa? Hivi kweli mkamfanisha na jamani, hebu tuacheni bwana. Mpanzu ni mchezaji wa kawaida. Mpanzu ni level za kina Sopu. Ni level za kawaida, ni level za kina Sopu.
Sopo.
Yaani ndio level zake. Wakina huyu dogo Azam alikuwa pembeni Dinado, au ndo akina Mpanzu. Lakini kwenye klasi ya kina Pacome, sawa, kina Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki, huwezi kumweka huko. Yaani huwezi kabisa kumweka. Wao wana klasi kubwa kumzidi.
Kwenye kabati leo la majeruhi inaonekana kabisa zaidi leo mnaongeza majeruhi mwingine. Michezo iliyosalia kwenda kwenye resi ya ubingwa. Mnajiona mkiendelea kuwa mabingwa endapo wachezaji wenu wa kikosi cha kwanza wanaendelea kuumia?
Kiukweli kila mtu anatamani kuizuia Young Africans isichukue ubingwa, lakini wasichokijua katika kipindi ambacho tuko serious na ubingwa ni hiki kipindi. Yaani tunautaka kweli kweli kiubingwa. Kwa hiyo na njia pekee ya kutufanya tuchukue ubingwa ni kuhakikisha kila mchezo tunaokutana nao tunachukua alama tatu. Kwa hiyo sisi tutakuwa makini na tutaongeza umakini katika kuhakikisha tunachukua alama tatu katika kila mchezo. Sijui umeelewa? Regardless ni nani katoka, ni nani ameumia, ni nani yupo. Yanga tuna kikosi kikubwa na ndio maana tukawekeza pesa nyingi, tukatia kufanya usajili mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na kikosi kipana kitakachotusaidia. Hii ndio maana halisi ya kuwa na kikosi kipana. Unakaribia mechi za ubingwa, unakaribia mechi za kukusanya alama za muhimu, alafu wachezaji wanapata majeruhi. Je, unabidi ushinde. Sasa hapo ndo unapoiona Young Africans engineer kwa nini alikuwa anasajili wachezaji wengi na wenye quality kubwa.
Kushukuru sana ndugu yangu.
Asante.